Nini? Hapo nataka tuangalie. Aliposema aniaminie, tunaamini nini kwake? Anayeamini nini? Kwamba aliteswa? Anayeamini nini? Kwamba alikufa? Ama anayeamini kwamba alikufa kwa ajili ya? Kama alikufa, hata wale ambao hawajaokoka wanajua alikufa. Wanajua alikufa. Lakini yule atakayekuwa amejua kwamba ameamini ya kwamba alikufa kwa sababu ya, alafu yeye akapokelea pale sasa ndio akaanza kutendea kazi. Tusiishi kwenye past. Tusiishi katika kile ambacho Kristo Yesu alifanya. Tuishi katika kusababisha kile ambacho alifanya kiwe. Yesu asifiwe sana. Tuache haya mambo ya kuishi. Ndio maana hata wakati wa Pasaka nikawaambia hatuna sababu ya kuwa na huzuni. Hatuwezi kuishi kwenye kifo cha Yesu, tunaishi kwenye ushindi aliyotupa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi, tunapokea kijiti pale mahali alimalizia yeye kazi. Alafu ndio tunapokea pale kuanza kuishi katika hayo, ili kila alichokuja kufanya yeye kija katika uhalisia wetu, ndipo sasa niweze kuupata huo uzima wa milele uliomfanya yeye akafa. Sasa kama nikufa yeye alikufa, lakini leo watu wako jehanamu huko kuzimu. Wako wale ambao hawajaokoka wako, na wako ambao wameokoka wako huko, na wako watumishi wa Mungu pia wako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So hifadhi ya Mungu ni ule utukufu wake, kukaa ndani ya ule utukufu. Na kukaa ndani ya ule utukufu ni kujidhabihu. Kujidhabihu kwa maana ya kwamba lazima nisababishe kitu kiumbike. Lazima nisababishe kitu kiumbike. Kitu gani kiumbike? Ule uhalisia wa uzima ambao Kristo Yesu ulimsababisha akaenda msalabani. Ule uhalisia wa uzima ambao ulimsababisha Kristo Yesu akamwaga damu yake. Ule uhalisia wa uzima ambaye ulimfanya Kristo Yesu akapokea mateso. Mimi sasa, hiyo ndio furaha ya Kristo sasa. Sikiliza nikwambie, Kristo sio kwamba atafurahia wakati anapokuona wewe ukisikitika tu kusema Yesu jamani alikufa. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Jamani Yesu alikufa kwa ajili. Haikusaidii wewe na haimsaidii yeye. Kwa sababu kama nikufa alishakufa na akafufuka. Kitu ambacho anachokitazama ni kujidhabihu kwako. Kwamba sasa anajua umeelewa kile ambacho yeye alikifanya. Umekiamini, umekielewa na ukakiamini. Kukiamini maana yake ni kukitendea kazi. Kwa anaposema katika Yakobo kwamba mtendee kazi, mutendee kazi neno. Unatendea kazi neno kwa maana gani? Kutendea kazi kwa maana ya kwamba kuishi sawasawa na yale ambayo natakiwa kufanya ama kuishi kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujidhabihu kunaumba. Kwa hiyo kujidhabihu kunaumba ule uhalisia wa kile ambacho Kristo Yesu alikuja kufanya. Kwa hiyo mimi natakiwa nikipokee na kutendea kazi. Kwa maana kwamba tunaposhindwa kufanya hivyo, ina maana, sikilizeni niwaambie, kwa nini neno linasema kwamba tunapoyarudia dhambi ni kwamba tunarudia matapishi. Tunapoyarudia dhambi ama tunapoendelea kutenda dhambi ni kwamba tunamsulubisha Kristo kwa mara ya pili. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu inakuwa kwamba hatujapokea. Yaani Yesu amemaliza kazi, si amesema imekwisha. Sasa anatafuta nani aje apokee hichi kijiti hapa, haoni mtu. Sisi tunarudi huku, tunamrudisha huku. Yaani bado tunampeleka msalabani. Kwa sababu yeye alipelekwa msalabani kwa sababu ya maovu, si ndio? Yaliyofanyika na baba yetu Adamu na tukarithi. Ndio maana alienda msalabani. Sasa mimi nishaenda msalabani. Nimeshawapa nyinyi sasa uzima. Pokeeni huo uzima sasa. Sisi bado tutamrudisha tena pale msalabani kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya mienendo yetu, kwa sababu ya tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kujidhabihu ambao katika kujidhabihu huko kutasababisha kuumbika kwa uzima ndani yetu na hatimaye uzima wa milele katika uhalisia tutauona. Amen. Kujidhabihu kunaweza kukasababisha nini? Namba moja. Yaani kujidhabihu kwetu sisi wanadamu, kwa mfano Yesu Kristo alijidhabihu, tumeona, na katika kujidhabihu kwake kuna vitu vilifanyika.
Yaani kule kujidhabihu kuliambatana na mateso, kuliambatana na hivyo na mambo mengi, kusulubiwa, mateso, mambo mengi ambayo aliyapata. Sasa tuangalie sisi pia katika kujidhabihu kwetu kunaambatana na nini? Kunaweza kusababisha nini? Kujidhabihu kunaambatana ama kunaweza kukaleta maumivu makali nafsini mwetu. Sababu tukisema mambo ya kujidhabihu tunazungumzia kuikana nafsi. Kwa hiyo kunaweza kukaleta ama kukaambatana na maumivu ndani ya nafsi zetu. Naambatana na maumivu ndani ya nafsi zetu, kitu ambacho wanadamu ama kanisa wamekataa. Mtu anasema ameokoka, lakini akiona tu nafsi yake inaguswa anakimbia, hataki. Anakimbia, hataki. Lakini kujidhabihu kunaambatana na ama kunaleta maumivu. Kuna wakati ama kuna mahali ama kuna sehemu katika nafsi yako itaumia, itapata maumivu makali. Kwanza kuna vitu ambavyo mtu ulikuwa umezoea kuvifanya, umezoea kuishi kwayo, kwa hiyo nafsi yako ilizoea kujifurahisha. Kwa sababu nafsi ya mwanadamu inapokea huzuni na nafsi ya mwanadamu inapokea furaha. Yaani furaha yoyote anayoisikia mwanadamu inapenya kwenye nafsi kwanza. Ndio sura ya mtu ile inachanua, kinywa kinacheka. Lakini kwanza kwenye nafsi ndio kunapokea. Sasa kunapopokea ile furaha ndio nafsi inachanua na mwili nao sasa unatekeleza kile ambacho kilichoko ndani ya nafsi, mwili unatoa nje. Na hali kadhalika pia kama ni huzuni, nafsi inapopokea huzuni, ile nafsi inainama, inakunjamana, ndipo sasa mwili unapokea na mkunjamano ule unaonekana kwa nje, aidha kwa sura, kwa matendo, hivyo na kadhalika, kwa maneno, kwa sababu yale maumivu ya kwenye nafsi yanaweza kusababisha mtu akatoa maneno mabaya, magumu ambaye hakuyatazamia, na baadaye akija akiulizwa, naomba tu msamaha, naomba msamaha. Lakini kumbe wakati ule nafsi yake ilikuwa imepokea huzuni, kwa hiyo ikashindwa kujidhibiti. Sasa kujidhabihu kunaambatana na maumivu ya kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi kuna wakati itapokea maumivu, kwa sababu nafsi hiyo itatakiwa kufanya kitu ambacho haijazoea. Itatakiwa kuishi kwa namna ambayo haijazoea, na nafsi haitaki. Na utajuaje kwamba nafsi inakataa? Utaisikia nafsi yako inakumbukia mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya. Kama ulikuwa unaishi katika kuvuta sigara, sijui nini, ulevi, utaisikia ile hamu iko kwa ndani, utaanza kuisikia, lakini umeokoka. Kama ulikuwa unaishi kwa uzinzi, utaanza kusikia tamaa, unaisikia kule ndani na kadhalika na kadhalika. Sasa unapozuia ama unaposhughulika na kuzuia hiyo hali, ni kwamba unasababisha maumivu kwenye nafsi yako, kwa sababu unaifanya nafsi ikubaliane na kitu ambacho hakijazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio watu wengi huwa wanashindwa. Mimi nasemaga na nyinyi mambo yanayotendeka ndani. Sisemi na nyinyi mambo ya mwilini. Na sisemi na nyinyi habari za mtu ashaanguka kwenye dhambi. Kila ambacho kinafanya mtu mpaka ndo anakuja yaani kabla hajafika kwenye dhambi. Kwa maana kwamba haya yanafanyika kwenye nafsi. Mtu huyu utamwona ameokoka, mtu huyu utamwona anaenda kanisani, mtu huyu utamwona anafanya vitu vyote vya kanisani, lakini ndani ya nafsi yake kunakuwa na battle na vita. Na vita ile inatokana na kwamba nafsi ile inapitia maumivu. Maumivu ambayo sasa huyu mtu ameokoka, lakini sasa nafsi ile ina uhitaji wake. Na wewe unazuia uhitaji ule usifanikiwe kupenya, hata nafsi iweze kuruhusu mwili kuingia kwenye utendaji. So nafsi inakuwa na maumivu, na yale maumivu sasa ndiyo yanasababishwa na nini? Na kujidhabihu. Kwamba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kuna hali utakuwa unasikia kwamba siwezi. Nataka bila mimi kuvuta sigara, nataka bila mimi kuiba, nataka bila, yaani kuna vitu unaona kwamba siwezi, siwezi, siwezi. Kwa hiyo utakapoendelea kusimama na kuruhusu tu yale maumivu Endelee kufanyika kwenye nafsi yako, itakwenda baadaye itaisha. Baadaye nafsi itakosa support, na nafsi itakapokosa support itabidi nyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Itabidi nyamaze, na kunyamaza kwake yale maumivu yataondoka. Baadaye utashangaa nafsi imekaa sawa, hauibi tena na utamani kuiba. Kama ulikuwa ni mtu kufanya uzinzi, sijui ni malaya nini, haufanyi tena na usikie hata kama unatamani. Wewe unaona tu maisha yanakaa kawaida, alafu baadaye unaanza kujishangaa, hivi nilikuwa nafanya upuuzi gani? Kwa sababu sasa yale maumivu yalishaondoka kwenye nafsi. Sababu yale maumivu ni kama vile sasa nafsi inataka kwenda kufanya kitu, nafsi inataka kwenda kufanya kitu fulani, lakini sasa nafsi haiwezi kufanya, inataka. Kwenye somo la ukombozi ndio wale nilikuwa nafunza, nilikuwa nasema namna gani nafsi inagonga mlango wa mwili ili mwili uweze kufungua, kwa sababu nafsi inahitaji kufanya kitu fulani, lakini nafsi haina uwezo wa kutekeleza, maana yake nafsi haionekani, haishikiki. Kwa hiyo mwili ndio unatakiwa utekeleze. Kwa hiyo inagonga mlango, inagonga mlango. Mlango wa mwili usipofunguliwa, nafsi inafunga, inashindwa. Itaugua huko ndani, itapata maumivu huko ndani, itaumia huko ndani, lakini itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujidhabihu kunaambatana na maumivu. Hebu tumwangalie Yesu. Twende katika kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 27. Mwingine anasema, Bwana, nitaenda nitatubu, acha tu mimi nifanye, nitaenda nitatubu. Ni kwamba umeridhisha nafsi na yale ina maana umerudi square one. Utaenda tena kule mbele utakutana nao tena, itakuwa ndio maisha hayo hayo hayo. Lakini ukiweza kushinda hayo maumivu ukayadhibiti, nafsi mwisho inakuja kunyamaza. 27 mstari ule wa 50 anasema, na Yesu akiisha, nitaanzia 49. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Hapa tunaangalia habari za Yesu. Mkianzia mstari 45 anasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone Eliya anakuja kumwokoa. Tunaona kwamba hapa Yesu Kristo kilichokuwa kinapata maumivu ni nafsi, sio mwili. Ni nafsi ndio ilikuwa inaugua ndani kwa ndani, mpaka akawa analia kwa baba yake, na watu ndio wakaanza kumfanyia mzaa, wengine wakasema anamuita Eliya na kadhalika, wakampa hiyo siki akanywa, kwa maana walimuongezea uchungu. Ndio maana kupeana hiyo siki, walimuongezea uchungu, walimuongezea maumivu juu ya maumivu alikuwa anayasikia. Lakini kilichokuwa kinapenya ndani yake ni maumivu yanayotokana na ile kujidhabihu kwake. Kwanza kule kujidhabihu kwake kwa ajili ya ulimwengu ndio kulimfanya akapitia yale maumivu alikuwa akiyapitia. Lakini tunaona kwamba baada tu ya kumaliza yale maumivu alimuita baba yake. Yaani akiwa katika maumivu yale alimuita baba yake. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema, lakini alinyamaza kimya. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho angeweza kufanya, lakini alinyamaza. Kwa nini? Alidhibiti ile nafsi yake. Pamoja na maumivu aliyokuwa anayasikia, lakini alijidhibiti, yani alidhibiti nafsi yake ili akamilishe dhabihu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo wanadamu ama sisi kanisa twapaswa kutambua. Ndio hicho nilichosema kwamba nafsi kujidhabihu kunaambatana na maumivu ya kwenye nafsi, kwamba kuna wakati nafsi huwa inapokea maumivu ambayo inahitaji wewe ambaye uliyejidhabihu uelewe kwamba hii nafsi yangu sasa inataka kufanya kitu fulani na mimi najidhabihu kwa Bwana, lazima nikamilishe dhabihu yangu. Kwa hiyo wewe sasa ile nafsi unainyamazisha kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hata kama una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kutenda, Una uwezo wa kusema, unanyamaza, unazuia, kwa sababu ni kitu cha kipindi kifupi tu, utaikamilisha dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nafsi yako itakuja itanyamaza, kwa sababu ya ule mzunguko wa uumbaji wa Mungu ndani yako, na kwa sababu uko kwenye kipindi sasa cha wewe cha kujidhabihu, ni kwamba unakuwa uko kwenye mzunguko ambao kuna mahali utafikia utakuwa umekamilisha mzunguko huo, na ndio huo ambao Yesu alikuwa kwayo, na alikuwa pale ndo anakaribia kwenda kukamilisha mzunguko wake. Na ndio maana tunaona kwamba baada ya kuitoa roho yake, na pazia la hekalu likapasuka, kwamba njia sasa imefunguka kwa ajili ya wanadamu kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hivyo alikuwa anamsubiri Kristo Yesu akamilishe dhabihu yake. Ndio maana nikasema siku zile kwamba kanisa lilizaliwa pale msalabani, na ndio maana baada ya yeye kukamilisha dhabihu yake, pazia likapasuka kwamba sasa jamani, tuko huru kuingia patakatifu pa patakatifu. Na ili nafsi yako sasa iweze kuwa na uhuru wa kuingia patakatifu na kukaa patakatifu pa Bwana, hapo ndani ya utukufu wa Bwana, inahitaji wewe kukamilisha dhabihu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa utapata ule upenyo wa kuingia na kukaa pale. Lakini unakuta tumeokoka watu wengi, lakini tunakuwa bado tuko, yani hatujaweza kuvuka na kuingia hapo penye utukufu. Tunakuwa bado tuko hapa, twagonga mlango ili tuweze kuingia, kwa sababu kuna mambo yanatudhibiti hapa. Najitoa dhabihu, nataka kujidhabihu, nimeanza safari yangu, nafika hapa. Ndio ile nasema kwamba mimi mtu hata asijivune kwamba mimi nafungaga siku 40, sio nafunga siku ngapi. Umeona watu wanafunga, mtu anafunga siku 40, ile anamaliza siku 40, siku 41 ameanguka kwa dhambi. Kwa nini? Hajajidhabihu. Sio kwa maombi. Kuna vitu ambavyo vinahitaji maombi na kuna vitu havihitaji maombi. Kwa hiyo mimi ninachokufundisha hichi sasa sio cha maombi, ni cha wewe kujidhabihu, kwa maana nafsi yako uhakikishe kwamba inaingia kukaa. Mimi sijui niseme nini. Ili uweze kuingia pale patakatifu penye utukufu, hauingii na mwili. Lazima mwili na nafsi vifike mahali pa kutengana, ndipo nafsi yako itaweza kuingia hapo. Bila hivyo, nafsi na mwili vikiwa bado vinaambatana, ndio maana ile pressure ya kwenye nafsi yako, katika yale unayoyafikiri, katika yale unayoyawaza, katika yale matamanio ya moyo wako, katika ile nia ya nafsi yako, katika moyo wako, katika hisia zako zinavyotamani, vitakupeleka na mwili utaenda kufanya tu. Kama ni uasherati utaenda kufanya, kama ni uzinzi utaenda kufanya, mwili utaenda kufanya. Lakini nafsi yako inapofika mahali wewe ukaamua kujidhabihu ili uvuke na kuingia pale, lazima ifike mahali pa nafsi hiyo itangane na mwili, wawe maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawe maadui kwa maana ya kwamba ili mwili uweze kuingia kwenye kutekeleza agizo la nafsi, nafsi ile lazima iwe imeungamanishwa na roho. Kwa hiyo nafsi ile itakuwa sasa inatii, roho yake inataka kuabudu. Kwa hiyo nafsi inapokea, mwili unatekeleza. Lakini yani urafiki kati ya nafsi na mwili lazima uvunjike. Ubaki urafiki kati ya roho na nafsi, mwili awe mtekelezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujidhabihu kwetu kuna ambatana na maumivu ambayo ndio hayo yanayosababisha wakati wa utengano huo wa nafsi na mwili, ili mimi niweze kuingia sasa na kukaa pale mahali, yaani nafsi yangu sasa iweze kuwa huru na kuogelea katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba. Lazima mwili, kwa sababu mwili siku zote unavuta katika hali ya mambo ya mwilini na ni mwepesi katika kutenda wakati nafsi inataka mwili utende katika zile tamaa sasa za kwenye nafsi. Lakini wakati ambapo mwili nafsi itakuwa imepokea yale maumivu mpaka maumivu yakanyamaza, mwili utakuwa hauna kitu cha kutekeleza cha kwenye nafsi, kwa sababu vile vitu ambavyo nafsi vinakuwa vimeorodhesha kwa ajili ya mwili kutekeleza havipo tena. Kwa hiyo ili mwili uweze kutekeleza, kutakuwa na ratiba nyingine ya kwenye roho ambaye sasa ndio mwili itakuwa inatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakuna kitu tena kitakachokuwa hai katika nafsi kwa ajili ya mwili kutekeleza. Tangu anachubuliwa, anapigwa mijeledi na nini, hapo ndo tulisikia Yesu akiwa analia kwa maumivu. Hapo ndo tulisikia yani nafsi yake ndio iliguswa pale mpaka akasema, jamani, sasa mbona umeniacha? Ndio pale ndo alihisi kwamba ameachwa. Lakini pale tunaona kwamba ni mahali ambapo nafsi yake ilikuwa inapata maumivu kwa sababu kulikuwa kuna utengano Ya nafsi na roho, kwa sababu pale ndio sasa nafsi ile dhambi ndio ilikuwa inaingizwa kwenye hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ilikuwa tayari imekaa pembeni, lakini sasa ilimpasa Kristo Yesu anyamaze, avumilie mpaka akamilishe ile dhabihu ambaye alitakiwa kuja kuifanya, na alivyomaliza ushindi ukapatikana, pazia likapasuka, na leo sisi ndio maana tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema kwamba kujidhabihu kunaumba. Sasa sisi tunajidhabihu, tunaumba, na Kristo alijidhabihu akaumba. La pili ambalo leo nitamaliza nalo, mengine tutakuja kuangalia Juma ijayo, neema ya Mungu ikitosha. Kujidhabihu kunasababisha mfadhaiko wa kwenye moyo. Kujidhabihu kunasababisha mfadhaiko wa kwenye moyo. Mfadhaiko wa kwenye moyo na kuhangaika. Yaani moyo unafadhaika na moyo unahangaika. Mtu anapofika ama anapokuwa katika hali ya kujidhabihu, moyo wa mwanadamu unakuwa hauko kwenye utulivu. Kwa nini unakuwa hauko kwenye utulivu? Kwa sababu moyo wa mwanadamu unakuwa uko katika njia panda. Huko njia panda kuna hiyo ninasema kwamba kuna vitu ambavyo inakulazimu viache. Sasa hapo ndio mahali ambapo maamuzi ya mwanadamu ndio yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo moyo ule unakuwa kwenye njia panda, hajui sasa mimi niache. Mathalan, sasa mimi nimeokoka, mimi ni mke wa pili ama mke wa tatu, ama mimi nimeolewa na Muislamu, sasa nimeokoka. Sasa tena nimeiba ni mume wa mtu, nimeolewa ni mke wa pili. Automatically kwa 100% sio mume wangu huyo, si ndio? Sasa kwa sababu nimeokoka, neno linataka nimwache huyu mume, ndio ananitunza, ndio nikiangalia maisha ninayo hapa. Inapofika kwenye hatua hiyo, ina maana huyo mtu yuko kwenye hatua anatakiwa sasa ajidhabihu, si ndio? Ili aanze kuishi maisha yanayompendeza Kristo. Kwa hiyo hapo moyo wake unaingia kwenye mfadhaiko na kuhangaika, kwa sababu mtu huyu anakuwa hajui aamue nini. Na ni kipindi ambacho mtu anapokuwa hayuko makini, anaenda kila mahali kutafuta ushauri, wakati anajua hicho anachofanya ni kosa, lakini bado kwa sababu ule moyo uko kwenye kufadhaika na unahangaika, bado kuna kitu anataka asikie kwamba hakuna shida katika hii nilionao, lakini anaona hasikii. Akienda kwa huyu anamwambia kwa kweli. Sasa yeye anaendelea kuhangaika kwa sababu moyo unafadhaika, unafadhaika. Moyo ule unatamani kusikia kitu ambacho kutaufanya moyo ule utulie. Utulie wapi? Katika yale mazingira, ile comfort zone ambayo ulikuwepo, ambapo sasa moyo huu unatakiwa uhamishwe mahali hapo uliko ili uhamie katika sehemu nyingine, na moyo unaona haiwezekani, nitaondokaje hapa? Kwa sababu kuwepo kwangu hapa nilikuwa nimetulia, nilikuwa nimestarehe. So moyo unakuwa na mahangaiko mengi, na mtu yule anaweza akafika mahali saa nyingine hata akaamua kuacha wokovu. Na dada mmoja alikuwa anamfanyia ushauri, alipigwa sana na mume wake, wakaachana, akaenda akakaa huko, akakutana na Muislamu, akaolewa naye. Sasa alipokuwa akinielezea nikamwambia, sasa wewe huoni kama umepotea? Sasa mimi nilikuwa nataka nimuongoze sala ya toba. Kwa maelezo yote alikuwa amenieleza, sasa nikuongoze sala ya toba. Sasa ukiniongoza sala ya toba na mimi ndio niko na wewe Muislamu, sasa hamna kitu ambacho unafanya. Niache tu, neema Mungu itatosha. Nikamwambia ngoja niombe na wewe nikuache ndani ya neema ya Mungu ikutoshe. Nikijua kwamba Mungu atakutana naye, maana neema ya Mungu kweli inatosha. Atakutana naye. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu moyo wake saa hiyo ulikuwa kwenye mfadhaiko na kwenye mahangaiko. Kwa hiyo wakati moyo uko kwenye hapo mahali hapo, ni pahali ambapo ni pagumu sana kwa mtu kufanya maamuzi, na ni kwa asilimia kubwa ama 90 watu wengi hufanya maamuzi yaliyo makosa, kwa sababu mara nyingi wanaamua yale ambayo sio, kwa sababu kujidhabihu mpaka kunaingiza moyo kwenye kufadhaika, kwa sababu kuna jinsi ambavyo moyo ule ulikuwa unaendesha maisha yake kutokana na yale ambayo mtu huyu alikuwa akiyafanya, kwa maana nafsi ya huyu mtu ilikuwa iko comfortable mahali fulani, katika aina fulani ya maisha na mambo fulani fulani. Kwa hiyo sasa huu moyo unaona kama sasa unataka kuniumbisha, unataka kunitoa hapa, mimi mwenyewe nimetulia hapa. Na ule moyo wakati huo ukifanya hayo, kwa nini moyo unakuwa kwenye mfadhaiko? Kwanza niseme hivi, moyo unakuwa kwenye Mafadhaiko na mahangaiko, kwa sababu moyo tufahamu kwamba ndio nyumba ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo aidha amekaa roho wa Mungu ama amekaa pepo pale. Sasa kama ulikuwa unaishi katika maisha ambayo sio sahihi, ambayo sasa unatakiwa ndio unajidhabihu, sasa unatakiwa utoke pale. Kinachosababisha ule mfadhaiko wa moyo ni kile ambacho kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaishi maisha mazuri, alafu mtu aje akwambie kwamba mtu aje akahubiri habari acha dhambi, utaenda jehanamu. Yale maneno yanakuwa yanakuongezea nguvu wewe. Unasikia niko mahali salama. Kwa nini? Kwa sababu hauko huko. Lakini moyo unaingia kwenye mafadhaiko na mahangaiko kwa sababu kuna wajamaa wamehifadhiwa humo. Sasa wale jamaa wanasema sasa wewe unataka kuletea mambo gani hapa? Unataka sisi tuende wapi? Unataka kuhamisha huo moyo sisi tuende wapi? Kwa hiyo unafika mahali kama vile kunakuwa na tug of war kwamba hawa wanasema hatutoki. Sisi tumekaa hapa siku zote, wanataka kutupeleka wapi? Wanataka tutoke twende wapi? Na huku nako wewe umeshafanya maamuzi ya kujidhabihu, wataka roho Mungu aingie sasa akae, wataka kukaa kwenye utukufu. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni mtu yuko kwenye boda ambaye yuko kama vile yuko hivi, kwa sababu moyo ule unakuwa sahihi umemilikiwa na mapepo, ni nyumba yao, kutokana na yale ambayo mtu anayoyafanya ama anayoyaishi. Kwa hiyo unakuta kwamba moyo huu unafika mahali pakuwa kwenye mfadhaiko, na unakuta kuna watu ambao wameokoka lakini mioyo yao haiko na amani. Mtu akijidhabihu na moyo wake ukawa umeachana na hiyo mambo ya mfadhaiko na mahangaiko, ndipo pale sasa mtu ataweza kuiona amani ya Kristo ikiingia na kukaa ndani yake. Amani ya Kristo, ndio siku zote nawaambia kwamba amani ya Kristo haitokani na mtu sio amepata mali amefanya nini, hapana. Amani ya Kristo katika umaskini ulionao, amani ya Kristo inazungumziwa kule ndani ambapo nafsi ya huyu mtu iweze kukaa mahali salama. Kwamba nafsi yako ikiwa iko mahali salama, hautaona mfadhaiko, hautaona mahangaiko ya moyo. Ndio pale unasema hata kama ni usingizi, Bwana anasema mimi mpa mpenzi wangu usingizi, unalala kama mtoto mdogo. Lakini unakuta kwamba haulali, unahangaika. Kitu kidogo mtu unahangaika, unahangaika mpaka unaongea maneno ya, yani hivi uko kwenye mahangaiko, ni moyo. Kwa sababu ule moyo kuna vitu ambavyo vimekaa mule ndani na vinadai haki yao ya kuendelea kukaa pale. Na wewe sasa wataka kuondoka ama wataka kukaa katika hifadhi, lakini sasa wale wanakuzuia. Kwa hiyo unakuta mtu uko kwenye mfadhaiko. Mtu ameokoka lakini bado uko kwenye mfadhaiko. Kwa hiyo unakuta kuna mwendo wa kwenda mpaka uwaondoe hao, lakini inahitaji maamuzi thabiti, kwa sababu wakati wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kwamba mimi najitoa dhambi, yani mimi haya mambo tena sitaki tena, mimi sasa sitaki, kama ni nani, kama ni mabofu nilikuwa naona ndio mimi sitaki tena, kama ni maneno ya mizao, kama ni nini nafuta na delete na message zao. Yani unahakikisha kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yanakuzunguka kufanya moyo uwe comfortable, lakini kwa mambo yasiyo ya Mungu unahakikisha kwamba unayaondoa, unayaondoa, unayaondoa. Sasa ukishayaondoa sasa ndipo unatengeneza mazingira ya kutulia kwa moyo wako, na moyo unatulia ndani ama katika amani ya Kristo Yesu. Moyo hautulii kwenye wokovu, moyo hautulii nje ya amani ya Kristo Yesu. Na hii ndio dalili ambayo watu inaonyesha kabisa kwamba Yesu Kristo watu wako nje, kwa sababu watu wameokoka, lakini aisee, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, kuna watu wanahangaika, mioyo yao inahangaika mpaka unafika mahali unasema kwani huyu mtu ni vipi? Hakuna utulivu. Hata kitu kidogo vipi unakuta mtu ana mpaka unashindwa kuelewa, na hiki pia kinakufanya una behave namna hii, hiki kinakufanya kimekukasirisha, he? Unashindwa kuelewa mtu. Lakini yote hayo kuna vitu ambavyo huyu mtu yani kuna wapangaji kwenye moyo wake amewaeka, na sasa huyu mtu ana shida mojawapo tu, anatakiwa ajidhabihu ili aweze kupokea ile amani ya Kristo Yesu, kwa sababu amani ya Kristo Yesu haitoki pale ndani ya hifadhi kwenda nje kumtafuta mtu. Hapana, ni wewe utakuja ukutane nayo hapa. Ukishaachana na hivyo, umefanya maamuzi ukavuka ule mpaka, sasa ndio watakukaribisha, na ndio pale utaanza kuona vitu viko katika sura ingine na ile ulikuwa ukaiona mwanzo. Utaona vitu viko katika mtazamo mwingine kuliko ule mtazamo wako wa mwanzo. Utatazama vitu wewe kwa mtazamo mwingine na sio ule mtazamo wa mwanzo. Ndio maana nikasema ukaa ndani ya hifadhi, utatazama kama Mungu, utaona kama Mungu, utasema kama Mungu, utafikiri kama Mungu, kwa sababu unakuwa uko mahali kwengine, na pale mahali ulipo viko vitu vinavyoendesha maisha ya watu wanaokaa pale. Viko vitu ambavyo vinadhibiti maisha ya watu wanaokaa pale. Kwa hiyo unapokuwa umekaa pale, kila kitu chako utaona kimebadilika. Kuna spidi ulikuwa unaenda nayo, Katika kufikiri na kuamua na kufanya vitu, utaanza kuona wakikuona unaenda spidi, unashangaa tu kwa remote control kama rudi. Nakimbilia wapi? Usiseme. Unakuta kwa unataka kupaika, unashangaa unatulizwa, usiseme, nyamaza. Unanyamaza. Mtu amekuumiza unataka kugombana, unasema nyamaza. Kwa sababu gani? Sasa unadhibitiwa ndani ya ile hifadhi. Kwa maana sasa wanakuelekeza, wanakufundisha, unaongozwa namna ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ndani ya hifadhi yake katika utukufu wake. Wachana hii watu wako huko nje, unakuta watu wanapigana, watu wanagombana, watu wanatukanana, alafu wanasema wameokoka. Tambua wokovu halisi ni nini? Hao wako huko nje. Kusema mtu ameokoka sio issue. Tafuta kukaa ndani ya hifadhi. Lakini ili ukae ndani ya hifadhi lazima ujidhabihu. Kuna vitu ambavyo lazima wewe ufanye maamuzi. Hakuna, sio Kristo atakufanyia maamuzi, sio Roho Mungu atakufanyia maamuzi. Maamuzi yako ndio yatawapa wao haki ya kukuendesha maisha yako, kukuongoza, kukusaidia na kukubeba kwa namna yote, kukukanya, kukuonya. Ikibidi hata kukaripia, sasa wewe kwa nini unapenda acha. Utakaripiwa. Mimi kuna wakati namsikia tu Roho Mungu mwenyewe ananikaripia. Akiona hapa wewe acha. Basi naacha. Bwana Yesu asifiwe sana. So utaanza kuona hivyo vitu vinatokea automatic. Sio kwa kufunga na kuomba siku 100, hapana. Ni kwa wewe kukubali kujidhabihu. Ni vitu ambavyo vinaenda kwa urahisi, na hiyo ndio maana ya wokovu. Lakini watu hawajui wokovu. Mtu anafikiri kwamba wokovu ni mihama dini kaenda dini nyingine. Ndio maana watu wanasifia dini zao. Wewe sifia dini yako mpaka siku ya kufa kwako. Kama huwezi kukaa ndani ya hifadhi na dini yako, jehanamu utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Moyo wangu ukatulie mbele zako. Niondoe katika mafadhaiko na mahangaiko ya kwenye moyo. Sababu moyo unapokuwa kwenye mifadhaiko na mihangaiko ni kwamba mtu unatembea kwenye pembezoni za jehanamu. Ni mtu hujui, unakuwa uko pale pembezoni kwenye sisho, yani pembezoni za bahari ambapo mafuriko akija anaweza kukuingiza huko ndani.
Yes. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka
Nafsi yangu.
Nimeiona nafsi yangu,
Nimeiona nafsi yangu katika maumivu,
nimeiona nafsi yangu katika maumivu,
katika yale ambayo yalizoea kufanyika kwangu, lakini leo katika neno lako umenifundisha kujidhabihu.
katika yale ambayo
Ninakusihi Bwana Yesu, ukashughulike na nafsi yangu, ukaipatie nafsi yangu furaha, amani itokayo kwako, ukaniondolee maumivu haya, maana kwa uweza wangu siwezi, bali kwako wewe Bwana nitayaweza yote.
ukashughulika na nafsi yangu, furaha, amani, maana kwa uwezo wangu siwezi, bali kwa wewe Bwana nitaweza.
Nipe kuvumilia, nipe kusimama hadi pale Bwana nitakapouona ushindi utokao kwako. Bwana Yesu, ninakusihi kwa rehema zako ukanipe neema ya kushinda mifadhaiko na mahangaiko ya kwenye moyo, ambayo ni katika hayo nashindwa kusimama. Lakini Bwana Yesu, naomba ukanisaidie ili niweze kusimama, niweze kukaa pamoja nawe mahali pale pa utukufu, kama neno lako linavyosema katika Efeso sura ile ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu, ukanihifadhi katika mbawa zako, maana ndiko kuliko na salama. Basi Bwana, na ukabidhi moyo wangu Bwana Yesu, ukauhifadhi katika salama yako, ili kuanzia leo nikakae katika furaha na katika utukufu utokao kwako wewe. Siku zote za maisha yangu nikakae katika amani yako Kristo Yesu hadi milele, nitakapokuona wewe Bwana katika ahadi ulioniahidia ya uzima wa milele. Nipe neema ya kuishi katika ushindi huo, katika uhalisia wa uzima wa milele ambao Bwana nikaweze kufurahia wokovu ulionipa ninapokuwa hapa duniani, nikichuchumilia uzima ambao Bwana uliniahidi. Katika jina la Yesu naomba Bwana ukanihifadhi zaidi katika mbawa zako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Sema na Mungu katika yale unayoweza kusema naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neno lako limekuja kwetu kwa ushindi wa pekee na wa ajabu. Maana umetutaka tujidhabihu kwa sababu ulifanyika mfano ulipojitoa kama dhabihu ili kuweza kuumba upatanishi na uzima ndani yetu. Nasi Baba, katika uzima huo umetupa tena sisi kuweza kujidhabihu mbele zako, ili Bwana tukalete katika uhalisia ule uzima ambao Bwana umeufanya kwetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako Baba yangu na Mungu wangu, kuanzia sasa katika maisha yetu, kulingana na neno lililosema nasi leo, likaanze kwa upya kutenda kazi ndani yetu, ili siku hadi siku tukaendelee kuona wema wako, tukauone ukuu wako, tukauone utukufu wako. Twajitiisha chini ya mamlaka yako Bwana Yesu, ukatutendee kwa utukufu wako Baba. Nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa mikononi mwako, ukaziondoe katika maumivu, ukaziondoe katika mafadhaiko, ukaziondoe mioyo hizo katika mahangaiko, ili Bwana tukakae katika furaha yako milele yote, tukikungoja Bwana katika utukufu ambaye Bwana unatuweka kwayo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.